Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana amekuja na kusapoti kauli ya Diva ambayo ameweza kuitoa ya kwamba
Okay.
Hamna mwanamke hii industry asiyotaka kuzalishwa na Diamond. Atoke hapa aseme mimi sitaki, wanataka. Yeah, unapata fame, unapata vitu vingi kutoka kwa Diamond.
Kutoka kwa Diamond.
Diva bwana, najiamini huyu mdada, eti hakuna mwanamke. Manake akiwepo
Atokeze sasa mpaka na yeye. Yaani manake yani hapo mpenzi wake ana kazi sana. Kwa hiyo Diamond tu mtoto cha kupiga tu simu. Yaani ni kusoti tu sample, naambia oh Diva utakuwa free labda. Ila anaweza kukazia akaonyesha kwamba nibembeleze. Unajua wanawake utakuwa free, nataka tufunge hesabu, njoo utakuja nyumbani. Au nije tu sasa hivi boss, njoo. Nisikie kauli anasema kwamba kuna mwanamke asiyependa kuzaa. Vipi, uko tayari? Mimi nakuwa natembea tu na interview zao. Mimi yani sisumbuki. Aka interview nakakumbuka Diva. Hakuna mwanamke asiyependa kuzaa na Diamond.
upo geto kwangu vipi sasa?
Hapo hapo. Kwa vipi sasa tunafanyaje sasa? Tuzae sasa. Kwa sababu kama hakuna mwanamke. Sasa tunafanyaje hapa? Ila nyewe wanawake nyewe, na wewe uko tayari sasa tuzae sasa yani. Akwambia fresh.
Hapa mwingia saa kwamba we peke yako ndo unataka kuzaa na bosi wako, kwa nini unataka kuwasemea watu? Mtu mzima bwege. Kwa sasa kwamba aende kule na meno yake azigizaga hayo. Kwa sasa kwamba huyu vipi suala lake hilo jamani? Kwani ana nini mpaka kila mtu atake kulala naye? Kama wewe sema mwenyewe, maana wewe ni kigagula OG, usituchoshe sie. Juma Lokole akaja akasema, Diva kasema ukweli, hakuna wa kumkataa, hakuna wa kukataa kuzaa na Diamond Platnumz. Diva
Kasema ukweli. Hakuna. Ila jamani, mimi nakataa. Hakuna, mimi naamini kabisa wapo tena wengi, wengi mno. Wengi sana. Kuzaa labda kusema ambao wanataka tamaa za umaarufu, tamaa kupata pesa za bila.
sema wale ambao akili ziko juu juu.
Watu wanajisimamia kwamba mimi siwezi hivi, hapana.
Ndio mtu mmoja akasemaje? Kuna nilikuta hii mada bwana sehemu moja hivi nasema kwamba hivi mwanamke kuzaa na mtu mwenye pesa na kuzaa na mtu maarufu kama Diamond, kipi bora? Na wanawake wengi sana wanasema mimi maarufu.
Yeye mwenyewe sana anajua kwamba mimi nataka, yani umaarufu pia mwenyewe nautaka. Yaani unaona, yani mimi mwenyewe nautaka umaarufu. Yaani kwamba nikishakuwa na mtu maarufu maana yake nitajulikana na mimi, nitakuwa na nini, yani
Maanake anataka akifika sehemu watu wanajua jina lishagatangulia.
nishatangulia kwamba mke wa fulani, mke wa Mondi, mke wa hivyo yani. Kwa hiyo ulikuwa na uwezekano na mapesa yako, mke wa tajiri, lakini akachukua na akacheza mpira. Akacheza mpira kwa sababu ni kama maarufu tu nini hivyo, akamchukua akachukulia mke wako.
Sasa kwamba kwa hiyo na yeye anataka kuzaa na Diamond au mayai yake kalia chips. Hey.
Achani hizo la mtapata
Kwa sababu kwamba asojielewa pekee ndo atakubali na mpenda shortcut, ila kwa anayejitambua na kutambua utu na heshima hawezi. Mwingine sasa kwamba huyu vipi na sura lake hilo jamani. Yapo mwingine akaja akasema kwa Diva sasa hivi mahali yako ya bilioni ngapi sijui tuachane nayo. Sasa hivi tu focus inakuwa na wewe tu. Kwamba sasa hivi tu focus tu kuwa na wewe unatamani kupata mimba ya bosi wako ili upate wigi, si ndivyo?
umaarufu zaidi.
Sasa kwamba kiukweli ukiwa mjinga usizani na wenzio pia ni wajinga hovyo kabisa, kwamba huyo Diamond ni kitu gani, labda sio kila mtu ni mpumbavu mpenda keki kama unavyopenda wewe.
Unapata vitu. Ndio hivyo yani. Angesema tu yeye angeongelea kwamba asilimia kubwa ya madada ambao wanapenda umaarufu wanatamani kuwa na Mondi. Lakini sio kwamba hakuna mwanamke asiyependa kwenye industry hii asiyependa kupata mtoto na Mondi. Wewe hata kwanza hapendi labda pesa zake tu yani. Kuna mtu anataka tu hela, hataki kuzaa na wewe.
Sasa kwamba usizani kama una ndoto hizo, usizani kila mwanamke ana ushetani na pesa. Allah festi bwana. Kwa sababu kwamba akili za mwanamke mwenye kauli kama hii ni sawasawa na akili za kondoo 40 wenye vichaa.
Kwa Diva akili yake imeyumba.
Ni kujisahau tu sometime. Mimi na mimi tu hapa yeye ndo anamtamani bosi.
Hey, Diva jisahau.
Au anampenda bosi.
Yaani hiyo kauli ameisema yeye kabisa kwamba yani yeye mimi anachokiona hapa.
Na anamwambia kwamba na pongezi kwa bosi wangu mpya Diamond Platnumz kwa kunichukua kutoka kwa bosi wangu wa zamani Joseph Kusaga kwa milioni 50.
Oh yeah.
Milioni 50. Yaani Diamond alimlipia milioni 50 kumtoa kule. Sasa alikuwa tu nyumbani ametulia.
Sasa aliachaga kazi.
Kwa milioni 50 iliingiaje sasa pale? Yaani Diva. Anasema mimi hapa mnaniona, huyo ni babangu Joseph Kusaga ndo kanitengeneza mpaka najulikana hapa kwa Diva. Okay, fresh nini? Hamna tatizo. Milioni 50 kwa Mondi kweli? Mondi 50 milioni. Tayari pale sana hiyo.
Inawezekana kama kumtoa labda kazi. Sasa hii hapa hivi inapingana kauli kwa sababu alikuwa nyumbani.
Sasa alikuwepo nyumbani.
Lakini kutoa milioni 50 kuchukua mtu inawezekana.
Unavunja mkataba. Lakini alikuwepo nyumbani hana kazi, alikuwa anasema kwamba sitaki kuajiliwa, sina fanya nini nini, si nini. Baadaye alikuja kumuona utajuaje?
Kwa sababu kwamba kumbe na kuuma ukiona wenzio wanabeba mimba za Mondi, nyo pambana na hali yako we bibi. Usichafue sie.
Ndo ukiona hivyo manake anaumiaga sana yani, une kapata shavu kwa Mondi yani. Kapata shavu kamzalia Mondi yani. I say. Ndio maana kipindi kile wanakosana Mondi na Diva, Diamond toka kauli. Au kwa sababu mimi sijakufanya ni aje ni aje, ndio maana unaitea mazoea ya kijinga, unaanza kuongea ongea vitu vya ajabu ajabu yani. Kwa sababu sijakufanyaga maniaje. Diva kaka, hey, nini? Wale wanaonekana Diva alikuwa anamuelewa boss, alikuwa anamuelewa boss wake toka kitambo, kabla hatajawa boss wake, alikuwa ni rafiki yake mpaka akaenda kwa studio akarekodi nyimbo kwenye kipindi chake cha Ala za Roho, utamsikia tu Diamond msanii kutokea Kigoma, lakini nini yuko Dar es Salaam, anamsifia sana sana, nyimbo zake zinapigwa sana. Baadaye alipokosana akawa King Kiba ni msanii mbona, lakini baadaye akawa mpenzi wake. Wakakosana Jeshi geugeu mwanamke hatari mno. Konde Boy Jeshi sasa hivi ndo msanii hitmakers, anamsifia mjonjo zikawa Jeshi kosana naye Diamond sasa hivi ndo king wa muziki.
So masana yanamzungusha.
Tumetachoka sana. Atateseka mno. Azio atakuja amia hata Mario ndo bad boy king man. Hatari sana. Kwa sababu ueleweki yani uko hapa dada yetu, tulia sehemu njia moja, tukuelewe. Wewe ni shabiki, unamshabikia nani haswa hasa kutoka moyoni? Hatari mno.
Mwingia saa kwamba ujinga wako usiambukize dada zetu na wadogo zetu. Wewe mwili wako uko kibiashara au hebu jiheshimu bwana.
Watu wana hasira.
Acha.
Toa hiyo kauli ya hivyo, unataka kuzana maanake uone jitangaza, yani unataka nini hasa? Yeye akatoa tu kauli jamani, hiyo msimuue kwa maneno,
Huyu mwingine anasema kwamba wewe utukome, unadhani wanawake wote ni viraza kama wewe? Yaani pamoja na kwamba sina jina, sina pesa, sina slay queen, sio slay queen, sio dada wa mjini, wala sijawahi kutamani kuzaa na Diamond kwa vyovyote vile.
kwa sababu huwezi kumpata.